Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na kukutana leo hapa. Lakini kabla tujaanza kuzungumzia mchezo wetu wa kesho, nafikiri ni vyema nami nikachukua muda huu na wakati huu kwa niaba ya technical bench ya mwalimu wangu mkuu Robertinho pamoja na staff wengine wote wa Simba kutoa pole za dhati kwa ndugu zetu wa Mtibwa kutokana na msiba waliopata dhidi ya mchezaji wao ambaye pia mimi ni kijana wangu ambaye mauti alimkuta akiwa katika kutimiza majukumu yake ya kufanya mazoezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yale yote ni kazi ya Mungu, kubwa ni kumuombea tu mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki, na sote tuwe na moyo wa subira katika jambo zito kama hili, na kubwa tuendelee kumuombea ili Mwenyezi Mungu aweze mjalie kila la heri. Hili ndio lilikuwa la kwanza. Lakini la pili ni juu ya ujio wetu na mchezo wetu wa kesho. Tunaamini kabisa utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wenye ushindani, kwa kuwa naelewa kabisa kwamba ligi sasa ndio inakwenda mwisho. Tunawaheshimu sana Mtibwa, tunaheshimu sana technical bench yao, dhidi ndugu yangu brother yangu Mayanga na technical bench yake. Ni timu ambayo ina walimu wazuri na wachezaji wazuri na watachezea katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mchezo wenye ushindani, hasa kuzingatia katika mchezo wetu wa kwanza sisi tulipata matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani. Kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi yote ya kucheza mechi kama hiyo tumejiandaa vizuri kushindana na Mtibwa kesho, kufanya vizuri na mwisho wa yote inshallah kwa uwezo wa Allah kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kocha, pengine kuna nyota ambao Simba tunaenda kuwakosa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, ukiacha Okra ambaye bado anaendelea na maumivu, aliumia, na mchezaji mwingine ni Kibu Dennis ambaye aliumia mchezo wa kwanza tulivyokwenda kucheza na Vipers Uganda, lakini wengine wote alhamdulillah wako vizuri. Tumekuja na kikosi cha wachezaji 25. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah inshallah leo tuwaombee tu walale vizuri, waamke vizuri na kesho waje watimize wajibu wao.
Wanasema ni kesho mechi yenu ni ya kisasi kwa sababu mlipata alama moja hapa mkaacha nyingine. Kuna ukweli kwenye hilo?
Mimi ninachoamini hakuna mechi ya kisasi. Ninachoamini mimi ni mechi ya ushindani, kwamba ninaamini kutakuwa na mechi ya ushindani. Kisasi hatuna ugomvi sisi, tuna ushindani na ushindani wetu kwa kwenye pichi. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi yenye ushindani na tuko tayari kushindana na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Okay, asante. Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuweza kufika mpaka sasa hivi kuwa na afya njema, na tuko hapa kuongelea mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club ambao tunategemea kucheza siku ya kesho, mchezo ambao game moja nzuri, game moja ambayo kila timu ambayo imejipanga inaweza ikapata matokeo, lakini hatuachi kuwaheshimu Simba tukijua tunaenda kucheza na timu moja kubwa, timu moja ambayo yenye uzoefu mkubwa inaweza kupata matokeo sehemu yote, ikiwa nyumbani, ikiwa ugenini, lakini hakuna jinsi, kama timu yako inataka ifanye vizuri, lazima uweze kukutana na changamoto kama hizo, na pia uweze kuandaa timu yako ambayo iende kufanya mchezo vizuri kwa timu kubwa kama hiyo.
Hali ya kikosi chako?
Kikosi kipo vizuri. Unapojua juzi kati tulipata matatizo. Shida kubwa ilikuwa kwenye psychology za wachezaji, tumeendelea kuongea nao na mambo mengine ameshamaliza, msiba tumemaliza, lakini ari na moral ipo kwa wachezaji kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Mtibwa tumekuwa tukipanda, sometimes tunashuka, tunarudi kwenye form line. Msimu uliopita mlitoka draw. Msimu huu mmejipangaje kuja na kuondoka kumalizia ile pointi ambayo mliwaachia?
Na mpira sometime unaishi kwenye historia, sometime unahitaji mazingira ambayo yaliyopo kwa sasa. Msimu uliopita tulitoka draw na Simba, lakini hatuendi na historia ya mwaka jana. Mwaka huu tuna rekodi ambayo Simba tumepoteza goli nyingi tu. Sasa tunaingia na tahadhari hiyo tukijua tunaenda kucheza na mtu aina gani. Haina budi kwamba tuangalie madhaifu yetu, kwa nini tumepoteza ule mchezo, ili kupunguza makosa kuweza kufanya vizuri mchezo huu.
Kocha, kulingana na changamoto ambayo mmeipata hivi karibuni, saikolojia ya wachezaji umeigusia hapo, unadhani kwa picha iliyopo hivi sasa wana utayari wa kukutana na mechi kubwa?
Nafikiri mwisho wa siku msiba tunaishi nayo kila siku. Ametutoka mwenzetu, imeumiza, tulimuhitaji, lakini hakuna jinsi, maisha inabidi yaendelee. Tunamuombea dua, Mungu ampe makazi mema peponi. Sisi tutaendelea hapa tulipo ili kuhakikisha tunamaliza ligi tukiwa katika nafasi nzuri.
Yes, mlikutana na Yanga hapa mkaruhusu mkapoteza mchezo. Ni moja kati ya timu kubwa kutokea Dar es Salaam. Mnaenda kukutana na Simba safari hii, pengine makosa yale ambayo mliyafanya wakati mnakutana na timu kubwa mnafanyaje kazi kwa safari hii?
Mimi nafikiri mchezo wa mpira una makosa tofauti na pia game plan zinabadilika kwa kila game. Unavyojiandaa na Yanga sio unavyojiandaa na Simba. Kwa hiyo tunajua mchezo ambao tumecheza na Simba na mchezo tumecheza dhidi ya